Kuna CD ambazo zinatafsiriwa kwa Kihindi, ambazo zimeektiwa kwa Kihindi lakini zinatafsiriwa kwa Kiswahili. Zinaisheria CD hizo mapenzi. Hawamalizi watu, utaona tayari wanapeana mapenzi na watoto wadogo wanatizama, na zinauzwa rahisi 1500. Uza kanda ya CD haitoki ya mawaidha. Hawanunui watu wazima wala watoto wadogo. Na wakati ndio ilikuwa na akinunua mtu mara anakwambia ile ishapitwa na wakati. Bwana ustazi hujatoa mpya. Na hizo ninazokwambia ni siku zote hazitoki mpya, ziko zile zile nyanga nyanga. Mtu anairejea hiyo kwa hiyo. Kere pere meribeji meribeji. Anasema anamtaka lakini yeye hataki. Ninatokezea jitu na tafsiri hata kama sivyo, mradi wende kule kule. Pare pekeje pekeje. Anasema yeye ndo kwanza akuone, hajawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe. Ndo ndani ya majumba filamu ndo zilokuweko hizo sasa. Na vijana wa shule wananunua filamu hizo. Hatujasikia kwamba wizara yoyote vita hizo. Itafika muda labda shekhe akiwa mkali unaambiwa afungiwe, mawaidha yake tusiyasikie, yafungieni kabisa, ili watu wazidi kuingia uchafu wa masikio na tongo za macho. Si kama hazisikilizi CD, si haba wanaojitahidi wanasikia, wengine hivyo hivyo, alhamdulillah. Lakini siku imechaguliwa au mwezi wa kusikiliza CD za mihadhara, mawaidha, Qur'ani, michezo labda inofundisha ya kiheshima, kuonyesha kwamba kinamna gani Waislamu wakae, kinamna gani Waislamu waishi, basi utakuta Ramadhani eti ndo watu wanajidai kununua. Ramadhani ikikaribia sikukuu tu kumalizika, Ramadhani kumalizika, kuingia kwa sikukuu, sasa zinatafutwa kanda za nani sasa, zao makhabithi sasa, za Kichina za nani? Maana sasa kuna kanda za Kichina zinapotuharibia watoto. Hey! Jamani, pambo la Mwenyezi Mungu tumeliacha. Ukiwa ndani ya ndoa pambo litakuwepo. Tumesema kuna mapambo, wanawake wanatakiwa wajipambe, mwanamme jipambe ndani ya ndoa. Ndoa inakupamba kwanza, inakuachisha na zinaa moja kwa moja. Ukimwona mtu ameoa zinaa hataki kuacha, bado ndoa haijamfaa. Kama ilivyokuwa dawa, mtu anakula dawa hiyo hiyo lakini hajapoa, basi bado hiyo dawa haijamfaa kwa maradhi. Lakini wenzio kila dawa hiyo hiyo wanapoa, yeye bado hajapoa, yeye bado, ina maana atafutiwe dozi nzito.